Naona unielewi. Hutaki kutoka chumbani kwangu, si ndio? Toka chumbani kwangu. Mariam, toka. Toka, toka.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu ananifundisha, sikunivunja. Ana mimba, anataka nafasi yangu.
Halo. Halo.
Hello.
Uko wapi?
Si nilikwambia nipo kwa rafiki yangu? Na kama pia hauamini, njoo utanikuta.
Unarudi saa ngapi?
Je, Mariam ameondoka?
Unajua mimi ni mumeo eh? Na kama unaniheshimu mumeo unatakiwa kurudi nyumbani kabla giza halijazama.
Mimi ni mke wako Brian, lakini kila ninachokwambia hutaki kunisikiliza. Sasa hapo kuna nyingine mimi kukusikiliza wewe. Kama Mariam hataondoka hapo nyumbani, basi mimi sitarudi kabisa nyumbani.
Naona sasa umeamua unataka kunipanda kichwani sasa, si ndio?
Hivi Brian, kati ya mimi na wewe, nani ambaye anampanda mwenzie kichwani?
Sasa Lisa. Yaani unanikatia simu? Hey.
Na watu wanachanganya yani.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku.
Yeah. Una shida gani?
Mimi nimeshindwa kulala na wale wadada kule. Ni bora tulale hapa wote.
Mariam, unajua kabisa ushaniletea matatizo kwenye ndoa yangu na bado unataka kuyazidisha. Naomba toka chumbani kwangu.
Kwani shida iko wapi? Mkeo yupo huko na michepuko sasa hivi anakula raha. Wewe unashindwa nini? Mkeo mwingine leo nipo karibu yako.
Mariam, naomba toka humu ndani. Wasije wakina Tina wakaamka wakakukuta humu ndani ukaendelea kunitafutia matatizo mengine. Toka.
Brian, mtoto anataka joto la baba. Na hata hivyo nitaondoka asubuhi sana kabla hao hawajaamka.
Naona unielewi. Hutaki kutoka chumbani kwangu, si ndio?
Toka chumbani kwangu. Mariam, toka. Toka, toka.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja.
Lisa. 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 Naelewa nini unapitia rafiki yangu, lakini usiwe na hofu. Kupitia changamoto na nyakati ngumu katika maisha ni hali ya kawaida. Maisha hayawezi yakawa sawa kila nyakati.
Nilijua hilo Lina, lakini kila siku iitwayo leo Brian amekuwa ni mtu wa kunifanyia vituko, ananifanyia vitu vya ajabu. Hakuna muda najiuliza, au kwa sababu mimi sina mtoto labda.
Hapana Lisa. Alafu hebu usijiumize kwa kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Jaribu kutulia, tuliza akili yako pia. Alafu mbona mi naamini mume wako anakupenda sana, na isitoshe hivi ulivyompa muda, akili yake itamkaa sawa kidogo. Karibu. Chudani. Karibu, naona umebadilisha muonekano wa nywele.
Kawaida yangu, si unajua mimi naishi miaka mbele.
Haya bana, karibu.
Asante, habari zenu warembo?
Hatujambo. Naona umefuata ule mzigo wako.
Ya, ndicho kilichonileta hapa.
Kuja nikufuatie.
Mbona kama ulikuwa unalia?
Hapana, ni macho yananisumbua.
Pole kama kweli. Ila kama kuna mtu anakufanya unalia, basi alaaniwe huyo aliyosababisha wewe utoe machozi. Kwa sababu mwanamke mzuri kama wewe ni jambo baya sana kuionyesha hisia mbaya itokanayo ndani. Kwa sababu mwanamke wa sampuli yako anatakiwa kuwa muda wote kuonesha tabasamu lililopitiliza. Maana ninachokiamini, tabasamu lako ndilo linaonyesha dhahiri ya ile hali ya uzuri wako.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu yananifundisha, sikunivunja. Ana mimba, Anataka nafasi yangu, lakini bado nimesimama.
Haya Chudan, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Bye.
Ndoa hii ni ahadi, sio mchezo wa moyo. Nikilia kwa Mungu bado nimesimama. Kama kunipenda ni
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha,
Ingia, mlango uko wazi.
ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai.
Dondola, niambie basi. Dondola, umekuta nini? Dondola, niambie basi.
Nisha, moja jumlisha moja huwaga ni mbili, haiwezi kuwa tatu.
Unamaanisha nini Dondola?
Nisha, ni mjinga, mimi ni mjinga Nisha. Nisha, mimi ni kipofu, mimi ni kipofu nayeona Nisha. Ah. Nisha, mimi sioni. Nisha, ni mjinga.
Bado sikuelewi Dondola, niambie basi, unaniogopesha.
Nisha, mimi nimekuwa nikisalitiwa na watu naoamini na kuwapenda, tena mbele ya macho yangu, mbele ya macho yangu, bila kujua kitu chochote Nisha. Ah, ah, ah.
Basi Dondola, nilikwambia unahitaji kwenda kwa mganga, unaona uko sawa.
Nisha, mimi niko sawa, mimi nipo sawa Nisha, mimi nipo sawa Nisha. Sio jambo la ushirikina, uhusiano na uchawi, hili ni jambo la usaliti. Nisha, hili ni jambo la usaliti. Nimesalitiwa na kakaangu wa damu, mke wangu mimi, beba mimba kakaangu wa damu, kakaangu wa pekee, kakaangu alikuwa namwamini, kumbe alikuwa anatembea na mke wangu muda mrefu. Mimi nilikuwa namshirikisha machungu yangu, mimi nilikuwa namshirikisha maumivu yangu Nisha, mimi nilikuwa namshirikisha kila changamoto yangu. Kumbe ananing'onga kisogo, nikienda mbele anarudi nyuma kwa mke wangu Nisha.
Basi basi Dondola, basi basi basi
Mimi sijawahi kumkosea, nilimpenda, nilimfanyia kila kitu. Nini mimi kakaangu nilimwamini, nilikuwa namsimulia kila kitu mimi.
basi Dondola, mi nakuelewa jinsi gani unajisikia, Lakini inabidi utulie kwanza, sawa?
Kwa nini nimekosea hii dunia?
Nyamaza basi. Basi.
Niweka wapi sura yangu? Dunia itaniwaje mimi? Niweka mtu wa namna gani? Kwa nini dhaifu hivi?
Basi Dondola,
Mimi mnyonge hivi.
nyamaza basi.
Niweka wapi sura yangu? Taeleza nini ndugu zangu?
Dondola basi.
Taeleza nani? Naelezea nani mimi mpaka leo?
Moyo wangu umechoka, watu wananiangalia kwa macho ya huruma, wanajua nimepotea.
Nimeachiwa nyumba, ngoja nitambe mimi. Na wala sifurahii kuachiwa nyumba, nafurahia kuachiwa mume.
Kwani una shida gani? Eh? Yaani mbona unafungulia mziki kiasi hiki? Kama hakuna watu wengine wanaoishi humu ndani? Nisikilize. Sisi humu ndani hatuishi hivyo. Sijui umenielewa wewe?
Kwani unataka nini? Na wewe unaniambia hivyo kama nani? Na kitu gani kimekutuma ukazime mziki?
Oya. Yaani unanijibu mimi hivyo wewe?
Jaribu kunigusa hata unywele wangu mmoja ili unijue vizuri mimi ni nani humu ndani.
Yaani naiona kesi kabisa hii ya kuwa ya kujitakia.
Ungejaribu kunigusa uone, afu uone baba wa huyu mtoto angekufanya nini. Kwanza mtoto wangu ndo anataka hivi, hakuna kunizuia humu ndani.
Hello Maili.
Vipi Sandra?
Salama, natumai umefika salama.
Ndiyo, niko vizuri.
Jambo zuri. Sasa sikia, kazi yako unaijua, hakikisha unasafisha hiyo nyumba. Uwe wewe ndiyo mtawala wa humo ndani. Alafu isitoshe, huyo Brian akuogope mpaka ajute kuzaliwa.
Ondoa shaka katika hilo, nitajitahidi kufanya.
Vizuri, nakutakia mchana mwema.
Na kwako pia.